Ninabomoa mpaka anga la saba, ninaachilia radi za moto kwenye hili anga. Yule mkuu wa Uajemi ambaye alimzuia Gabrieli akashindwa kumletea majibu Danieli, ikiwa yuko kwenye hili eneo la Kashashi, ninamshusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naagiza malaika wa vita Mikaeli apigane na wingu zito lililotanda mahali hapa, apigane na wingu zito lililotanda mahali hapa, apigane na giza lililofunika mahali hapa, apigane na wakuu wa giza hili, apigane na majeshi yote ya pepo wabaya, mapepo ya usingizi, mapepo ya kutangatanga kimawazo, mapepo ya hasira na kinyongo, mapepo ya chuki, mapepo yanayozuia watu kupokea neno, na yapiga kwa jina la Yesu. Ninatawanya kila majeshi ya adui mahali hapa, ninatawanya kila ufalme wa giza mahali hapa, ninang'oa mapando usiyoyapanda wewe mahali hapa, ninaachilia uwepo wako kutawala mahali hapa, ninaachilia nguvu zako kutawala mahali hapa, ninaachilia Roho wako atawale nafsi, akili, mawazo na fikra za watu wa eneo hili, e Bwana, na neno lako e Bwana likapita kwenye midomo yangu, na hilo neno lako e Bwana likapita kwenye sauti yangu, na hilo neno lako e Bwana likamtoe mtu mmoja mahali na kumpeleka hatua nyingine, maana maandiko yanasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yeyote aliyeko kwenye vifungo, e Bwana, ukaachilie neema yako kama ulivyoachilia neno kwa Petro, akatupa nyavu zake na samaki zikajaa kwenye ile nyavu, katika majira ambayo si rahisi kupata samaki. Kama ulivyoachilia neno lako, Petro akapata ujasiri wa kukanyaga juu ya maji, na alipokanyaga
Kitabu cha Toka mlango wa 23. Toka 23 mstari wa 14 mpaka wa 17. Toka 23 14 mpaka 17. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Amen. Mara tatu kila mwaka utamwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, kama nilivyokuagiza kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Narudia hapa. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Tena sikukuu ya mavuno hayo, malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyatabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Amen. Amen. Tukae. Haleluya. Amen. Na mtukuza Mungu kuwepo katikati yenu siku ya leo. Nimshukuru sana mchungaji kiongozi wa usharika wa Kashashi, Mchungaji Fadhili Lyamuya, ambaye ndio mwenyeji wetu aliyetualika. Fadhili Lyamuya amekuwa mchungaji ambaye amekuwa baraka sana katika utumishi wake, kipekee kwangu pia. Nilipoanza uchungaji nilikuwa bado sina kola, alinisaidia sana na ameendelea kuwa baraka kwangu. Mungu ambariki na salamu hizi zimfikie. Lakini tunamtukuza Mungu sana kwa upendo mkubwa wa watu wa Kashashi. Kwa dakika chache tu tulizokaa hapa tumeona upendo na ukarimu wenu kwa wageni, kwa jinsi tu mlivyotupokea tangu tulipofika pale nje mpaka huku ibadani. Na hongereni sana kwa kanisa lenu linawakawaka tiles hapa. Naomba tujipigie makofi. Nishakujaga hapa lakini hapakuwa na tiles. Kwa ni ishara ya kwamba mnaendelea. Ukifika mahali ukakuta kuna mabadiliko na kule mabadiliko yaliyopo, ni ishara ya kwamba kuna uhai wa kanisa, kuna uhai wa usharika na kuna uhai wa mtaa. Hongereni sana. Amen. Lakini kwa japokuwa tujaingia kwenye mavuno, lakini kwa picha tulikuta hapo nje pia tunaona kwamba uhai wa kanisa na kule nyumbani tunaona uko uhai. Amen. Tumpigie Mungu makofi.
Inawezekana hata isiwe ni hata kama changamoto zinakuwepo, hakuna mahali ambapo hakuna changamoto. Lakini ukiona kuna kaneema hata kidogo, Mungu anapenda tuangalie ile neema, tusiangalie changamoto. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa yale aliyotupa na tunamwamini kwa yale ambayo bado hajatupa, tunaamini bado tuna muda atatupa. Hallelujah. Amen. Basi kama alivyonitambulisha mwinjilisti, naitwa mchungaji Tumaini Livingstone Tarimo, ni mchungaji kiongozi wa ushirika wa ENGARENAIROBI. Na mimi nina familia, nina mke na watoto watatu na wanaendelea vizuri. Amen. Niko namtukuza Mungu kwa ajili ya rafiki zangu hao walishajitambulisha. Hawa ni rafiki zangu wananipaga company tunapokuwa popote, kuhakikisha kwamba maisha yanaenda hata kidigitali kidogo, siku moja moja inakuwa sio mbaya. Kwa hiyo leo mkienda kwenye YouTube kesho au kesho kutwa, utakuta ibada yetu iko pale. Naandika tu KKKT, tutaweka kwenye usharika wetu. Tamuuliza Lamia kama na nyinyi mna ya kwenu tutawawekea. Lakini kama hamna mtaangalia ya kwetu ya ENGARENAIROBI. Hallelujah. Amen. Acha tuende kwenye neno. Na leo ni sikukuu ya mavuno, lakini kama alivyotueleza mchungaji na kama matangazo yanavyoeleza, ni sikukuu ya uzinduzi. Kwa hiyo ni jambo endelevu. Kwa sababu kuna watu ambao pengine bado hawajavuna, alafu kuna watu ambao shetani amefunga mioyo yao, wanasema mimi sipeleki. Kila siku mavuno, maana tumetoa hii, kwa kweli mwaka huu sipeleki. Hasa kwa ajili ya huyo kidogo kidogo leo tunazindua mpaka siku ya kuhitimisha fika, utakuta moyo wako umeshalainika na yeye ameleta. Lakini sio wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa sababu swala la kutoa ni neema. Kutoa ni neema. Jinsi tulivyozaliwa, tumezaliwa, kuna watu wamezaliwa na asili ya kutoa na kuna watu wamezaliwa na asili ya uchoyo, kulingana na familia uliokulia, kulingana na tabia za baba yako na mama yako. Kwa kuna watu wana asili ya uchoyo iko ndani. Yaani kutoa kitu huyo mtu ni vigumu mno. Na akikupa moyo unamuuma, yani anatamani. Umewahi kuwa mtoto mdogo wakati tunasoma, tunakumbuka eh? Ukinunua ndazi lako afu wenzako wanakuomba unafanyaje? Ya, unakata hivi afu kuna saa unaona kama ni kubwa kidogo unalikata tena. Unalikata tena. Na kuna saa unampa afu unatamani hata kumnyang'anya. Asa ni nini kile? Ni asili. Alafu kuna watoto wengine mama akimpa kitu anamlinda. Hakikisha amekula. Kwa sababu mama akikatiza hivi anawagaia wenzake, yeye hali. Si ndio? Kwa hiyo sasa kwa nini huyu mtoto ni mdogo? Hajafundishwa habari ya uchoyo wala ni kadogo kabisa, lakini kanafanya hivi. Na saa nyingine okay, kanafanya hivi, kanafinya. Ni kadogo, hakajui chochote. Lakini kanagawa kwa kufinya. Hasa na sisi kule shuleni mimi kwa mtundu kidogo. Wale watu wachoyo wachoyo huwaombi kwa sababu ukiomba unapoteza muda wako. Unamwambia tu angalia pale, akiangalia hivi. Unampokonya. Ukimpokonya unachagua aidha unakimbia nalo lote au unakata hapo saizi yako unampa. Asa mara nyingi watoto wachoyo ni wajinga wajinga. Ukimkatia ukimpa analala hapo chini, anaanza kulala hapo chini analia. Analia makamasi yote. Lakini yule ambaye sio mchoyo unamuomba. Hata akikupa kidogo unaridhika kwa sababu unajua huyu sio tabia yake, labda leo tuko wengi ameamua kunipa kidogo. Sasa na sisi hivyo hivyo wale watu ambao ni watoaji, Mungu anakuwa, mchungaji anakuwa huru kuja kuambia sisi tuna jambo hapa kanisani. Anajua utafanya. Na ukimwambia sina, anajua kwa huyu mama nani ninavyomjua kweli atakuwa ana. Anakuombea baraka. Wale ambao ni wachoyo, Mungu anawapiga. Wanapigwa. Kwa nini? Wananyang'anywa kwa nguvu kwa sababu kwa hiari hawatoi. Kwa hiyo wananyang'anywa kwa nguvu. Kwa sababu ya asili ya mwanadamu, kama mchungaji huwezi kulaumu mtu mchoyo. Kwa sababu hajachagua, amezaliwa hivyo. Na Kwa hiyo kwa sababu huwezi kumlaumu, unatakiwa sisi kama wachungaji, kwa maana mchungaji Eliamuya akaona kwamba nipeleke elimu aliposhirikiana na wainjilisti wake. So tupeleke elimu, tuzindue, alafu tuendelee kuhamasisha watu ili hata yule mchoyo asaidike mpaka huo muda uishe, utakuta moyo wake umelainika. Hallelujah. Amen. Yeah, kwa sababu kila mtu yuko alivyo, kwa sababu wewe ni Mkristo kwa sababu ulizaliwa kwenye familia ya Kikristo. Pengine ungezaliwa kwenye Uislamu ungekuta wewe ni Muislamu mwenye misimamo ya Kiislamu. Wewe ni mtoaji kwa sababu pengine ulizaliwa kwenye familia ya watu wanaotoa. Ungezaliwa kwenye familia kama ile ya nani pale. Mimi nimekulia kijijini. Kuna saa jirani anapiga hodi, chakula kinaingizwa mfunguni. Alafu anakaa hivi anasema hey, hey. Unajua kijijini kuna tabia za uchoyo sana, lakini sio huku kwenu. Kule kwetu kule imezaliwa Marangu. Kuna nyumba kabisa unabisha hodi hivi kama wanakula. Vyakula vinafichwa, chuku kinafunikwa. Alafu nini unataka, kama ni chumvi unachotewa haraka uondoke utotolewe. Uondoe usiku. Na hiyo chumvi yenyewe usipewe. Unaongeleshwa haraka haraka uondoke ili watu waendelee kula. Sasa assume umezaliwa kwenye familia ambayo akija mgeni mama anaficha chakula. Inakuvaa ile tabia inakuvaa. Yaani inajijenga tangu mtoto mdogo, unaona chakula kinafichwa, mgeni amekuja. Unaona sijui mtu ananyimwa hichi. Ile tabia inakuvaa, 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 siku umekuwa mkubwa na unaanza kufanya hivyo. Sasa mtu kama wewe haipaswi kulaumiwa kwa sababu ni asili, ni tabia iko, umefundishwa, umezaliwa nayo. Wakati mama yako ni mjamzito, wakati mama ni mjamzito alikuwa anaficha chakula. Kwa hiyo na wewe ulikuwa kule tumboni mlikuwa mnashirikiana kuficha. Tangu tumboni mwa mama yako wewe ni mchoyo. Alafu leo mchungaji anakuja anakuambia, "Hey, jamani toeni mavuno, toeni mavuno." Una magunia hapo store. Unasema hali ilikuwa mbaya kweli mchungaji, hali ilikuwa mbaya. Si unaona? Unamuonyesha yale aliyooza oza, unaona? Unaona hatujavuna kabisa. Hebu angalia nilivyotupia huko kwa kuku. Yaani ni kuku mahindi yalioza. Lakini yako yamejaa nyumbani. Nini kinakufanya ufanye hivyo? Ni asili iko ndani. Asa asili inaondolewa kwa nini? Kila vifungo, kila tatizo linaondolewa kwa knowledge, kwa ufahamu. Hallelujah. Amen. Biblia inasema mtaifahamu kweli nayo itaweka kweli itaweka huru. Usipojua wewe utaendelea kumeza mamitishamba, kula mamitishamba mpaka utakufa. Usipojua unaumwa na malaria. Ukijua unaumwa na malaria, utaenda tu hospitalini watakupa kama dawa za mseto au nini, ndani ya wiki umepona. Kwa nini yule amekufa hajui? Kwa nini yule amepona anajua? Kwa usipojua siri ya tabia yako, utaendelea kuwa mchoyo, utarithisha watoto wako vitukuu na vitukuu na mtakuwa maskini tu wachoyo. Lakini ukijua kwamba hii tabia mbona sio ya kawaida, imenipata wapi? Unakumbuka baba alikuwaga hivi hivi, mama alikuwaga hivi hivi. Hey, ili ni roho. Ukishajua hivyo tu, kitendo cha kujua tu, hicho kitu utakishinda. Kwa sababu utaanza kupigana nayo kama tabia. Utaanza kushughulika nayo katika roho na kujitahidi mwilini. Sasa ndio sababu ya siku ya leo mavuno imeandaliwa kipekee, kuzinduliwa na kuendelea kwa mafundisho na mkazo. Ili nini? Ili watu waifahamu kweli ya Mungu. Mungu anasema nini juu ya baraka anazotupa? Tufanye nini ili hizo baraka zidumu? Tufanye nini ili hizo baraka ziendelee kuwepo? Tukishajua tufuate tulichojua. Hallelujah. Amen. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa, sio wanaangamia. Yaani hawaangamii tu wenyewe. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa maarifa kwa Kiingereza ni knowledge. Knowledge in literal meaning katika tafsiri ya juu juu ni neno linalotokana na know. Know ni kujua. Kwa hiyo watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu, kwa kutokujua. Kwa hiyo wanaangamizwa na nini? Wanaangamizwa na ujinga wao. Siku nikijua mimi sio mjinga tena, kwa hiyo sitaangamizwa tena. Watu wangu wanalima hawavuni kwa sababu hawajui baada ya kuvuna wanatakiwa wanipe mimi Mungu kwanza.
Watu wangu wanalima mvua hazinyeshi. Kwa nini? Kwa sababu walipolima nikawaonyeshea mvua walipata sana, ila hawakupeleka madhabahuni. Kwa nini hawakupeleka? Pengine hawakujua. Asa nataka wajue. Yesu akasemaje? Yesu akasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Yesu hakusema nendeni mkawafanye watu kuwa walokole. Yesu hakusema nendeni mkawafanye watu kuwa waimba kwaya. Yesu hakusema nendeni mkawafanye watu kuwa wachungaji. Nendeni mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, ili hawa watu wawe walokole wazuri, wawe Wakristo wazuri, wawe wachungaji wazuri, waende mbinguni. Hawataenda mbinguni kwa kupiga mapambio. Hawataenda mbinguni kwa kusema raba shanda raba baba baba. Watasema raba mpaka raba zitachakaa. Lakini hawataenda mbinguni kwa sababu ya hiyo. Wataenda mbinguni kwa kuifahamu kweli. Kwa sababu kinachompeleka mtu mbinguni ni kujua, ili afuate anachokijua. Haleluya. Kwa hiyo njia ya kujua, wafanyeni kuwa wanafunzi. Wabatizeni, wafundisheni, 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 wafundisheni. Wafundisheni, wakijua ulokole wao utawasaidia. Wakijua Ukristo wao utawasaidia. Wakijua uchungaji wao utakuwa na faida. Kwa sababu nikiwa mchungaji ambaye siwezi kukuelekeza, nikiwa mchungaji ambaye nina kusisimua sisimua tu hapa utoe hela, sikusaidii na sifai. Haleluya, haleluya. Nikiwa mchungaji wale pokea gari, pokea, naona fanya hivi. Ni sawa, ni kwa imani kweli unaweza ukatamka neno kwa imani kwamba watu mtapata magari na mtu akasema amen. Lakini ile haiwezi kukusaidia zaidi ya kiwango unachojua kwamba hilo gari litakujaje kujaje. Ufanye nini kinachompendeza Mungu hilo gari lije? Ufanye nini katika ubinadamu hilo gari lije? Mungu anasema, mchungaji amesema. Kwa nini amesema? Lazima ujue. Je, mchungaji aliposema ni Roho wa Mungu amesema au mchungaji amesema kunifurahisha ili baadaye akisema nilete hela za fungu la 10 nilete? Haleluya. Roho Mtakatifu nisaidie. Mhubiri mmoja akawa anafundisha, akawa anasema Yesu aliwalisha watu 5,000. Lakini sasa hivi watu 5,000 wanamlisha mchungaji mmoja. Twende kwenye. Kwa hiyo Yesu akasema wafanyeni kuwa wanafunzi wangu. Na kilichomleta Yesu ni kufundisha, kufundisha, kufundisha. Yesu alipoanza huduma yake cha kwanza, Biblia anasema alitafuta wanafunzi 12. Hakutafuta kanisa, alitafuta watu wa kuwafundisha. Biblia inasema Yesu akaenda miji na vijijini akifundisha, akiponya wagonjwa na wenye madhaifu mbalimbali na kutoa pepo wabaya. Lakini key mission kubwa ya Yesu ilikuwa ni kufundisha. Haleluya. Amen. Na leo niko hapa rafiki yangu kukukumbusha, kwa sababu umefundishwa miaka yote, kukukumbusha ya kwamba wakati wa mavuno umefika. Wakati wa mavuno umefika. Kile ulichovuna kuna ambacho sio cha kwako. Maandiko haya tuliyosoma, Mungu anampa Musa maelekezo. Anamwambia, waambie wana wa Israeli watakuwa wanakuja mara tatu kila mwaka. Kwa sababu wakati ule neema ya Mungu ikiwa katikati ya watu, mvua hazinaga msimu mmoja kwa mwaka. Zilikuwa zinanyesha hata mara tatu. Kadiri dhambi inapozidi, mambo yanazidi kuwa magumu. Nabaki misimu miwili, mapili nao unaondoka, masika inafanana na vuli. Kwa nini? Uovu, dhambi. Na dhambi ya kwanza ni uchoyo huu wa kutokumpa Mungu ile halali yake. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa mara tatu waje. Haleluya. Amen. Waje mara tatu, waje na sadaka ya mavuno. Mavuno ni nini? Mavuno ni sehemu ya 10. Sadaka ya mavuno ni sehemu ya 10 Ya mapato mtu aliyopata mashambani mwake. Haina tofauti na sadaka ya fungu la kumi. Fungu la kumi ni pale inapokuwa katika ile mnapotoa kwenye bahasha hii fungu la kumi ni kwa sababu iko kwenye mfumo ya pesa. Kwa hiyo mtu anaweza kuleta pesa sadaka ya fungu la kumi kwa sababu ni ya kwenye biashara. Mtu anaweza kuleta pesa sadaka ya fungu la kumi kwa sababu ni mshahara wake. Lakini ingekuwa ni mkulima akilima magunia 100, gunia 10 ni za Mungu. Amevuna gunia 100, gunia 10 ni za Mungu. 10%, 10% ya unachovuna shambani ni cha Bwana. Hallelujah. Sasa anasema hiyo mara tatu ulete kwa Bwana. Sasa hapo nje kuna mavuno ni mengi, lakini anayejua ni mengi au ni kidogo ni Mungu. Hallelujah. Inawezekana kuna aliyeleta kitoto ndoo ameleta mengi kuliko aliyeleta gunia, kwa sababu aliyeleta gunia amebakiza gunia 100 store. Afu aliyeleta kitoto ndoo si ajabu huko nyumbani hata hajabakiwa tena ya kusaga. Sasa yule aliyeacha 100 nyumbani ilitakiwa alete gunia 10. Hallelujah. Mungu akasema asitokee mtu yoyote. Akaja anarusha mikono hivi anasema mimi sijalima, mimi sijavuna. Kina maana Mungu yeye hakujua kwamba kuna watu ambao hawajalima. Na maana Mungu hajui kwamba kuna mouse girl na mouse boy. Kuna wafanyakazi huko ambao hawana shamba au kazi yao ni kuenda kulima mashamba ya mabosi wao. Mungu anajua. Alikuwa anasema asitokee mtu yoyote mikono mitupu. Ngoja nikufundishe kitu. Nafikiri muda wangu ni mchache. Mambo mengi muda mchache. Lakini hata nikisema amen nafikiri nishaeleweka sana. Hallelujah. Amen. Okay. Sadaka ya mavuno. Mambo ya Walawi mlango wa 27. Sadaka ya mavuno, sehemu ya 10 ya mazao yaliyopatikana mashambani, watu walete. Okay. Asitokee mtu mikono mitupu. Mungu anajua kila mtu ana kitu. Mpaka mfanyakazi ana kitu. Mpaka maskini ana kitu. Mbele za Mungu hakuna excuse. Huwezi kusema mimi sikupata, mimi sina. Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari wa kwanza na kuendelea. Roho Mtakatifu unisaidie. Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtu atakapoondoa nadhiri hizo, nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana kama utakavyowahesabia wewe. Musa ni kuhani. Mungu anamwambia hivi, hawa watu watatoa kama Musa utakavyowapangia. Kama mchungaji Fadhili na mwinjilisti wetu hapa atakavyowapangia nyie. Haleluya. Si kuna saa mnapewaga uwiano eh? Sasa kuna wale Wakristo ukimpa uwiano anasema yani wamezidi. Hivi ananionaje? Anajua mimi na shilingi ngapi? Anaandikia 50,000 yote hii. Hebu weka huko. Ananuna wiki nzima. Kisa amepewa uwiano wa 50,000. Kwanza Biblia inasema ukitoa sadaka yako mtu asione. Mkono wa kulia usijue. Sasa wao wananiambia eti 50,000 50,000. Nakwambia mimi sitoi. Na kweli hatoi au anatoa tu kidogo. Sasa swala la kupangiwa uwiano ni jambo la kibibilia. Mungu ndo aliagiza. Kwa hiyo mwinjilisti akikwambia tunaomba utupe 20,000, pambana uilete. Ukikwama mwambie nimepambana, nimekwama, nimepata hii 10,000 tu. Yeye sio Mungu wako. Lakini acha. Mwambie mwenzako acha rere. Usitafute laana ya kuongea wewe pokea. Umeambiwa sijui laki, pokea. Mwambie Mungu unajua maisha yangu. Hii nimeipokea, utakachonipa nitatoa. Au Mungu unajua maisha yangu. Hii nimeipokea, unajua siwezi kupata hii laki. Lakini Mungu nataka nipambane niipate. Nitakapoitoa Na wewe unibariki. Unaanza kupambana, unaanza kupambana. Shangaa Mungu anakufungulia milango, unatimiza ile laki, unamalizia na nyumba yako. Unashangaa unafanya hiyo. Au unapambana, unapambana, unakwama kabisa, unapata 20,000 tu na uliombwa laki. Unatoa, unasema Mungu nimepambana kwa sehemu yangu, nimeishia hapa. Mungu anajua. Haleluya. Lakini ukianza kupita nyumba kwa nyumba, wewe umeambiwa shilingi ngapi? Ukaanza kupita nyumba kwa nyumba, unaulizia, utapata laana. Okay, lakini ajenda yangu ni mavuno. Musa akaambiwa utakavyowapangia watatoa. Halafu Musa akaambiwa asitokee mtu yoyote akaja mikono mitupu. Mstari wa pili, Mambo ya Walawi 27, mstari wa 3, Biblia inasema hivi: na hesabu yako itakuwa kwa mtu mume tokea aliye na umri wa miaka 20 hata umri wa miaka 60. Hesabu yako itakuwa shekeli 50 za fedha kwa shekeli za mahali patakatifu. Yaani anawaambia mtaleta shekeli 50. Kijana wa kuanzia miaka 20 mpaka 60. Mimi Mungu najua hao watu wana nguvu. Walete kiasi cha shilingi shekeli 60 patakatifu. Anasema kama ni mwanamke hesabu yako itakuwa shekeli 30. Mwanamke alete shekeli 30. Ni kuhani anapanga hivyo, ni Mungu anamwambia waambie hivyo. Okay, anasema tena akiwa mwenye umri wa miaka 5 hata umri wa miaka 20, maana yake watoto wenu. Ni mwinjilisti kwa sababu ananisikia, watoto nao waandaliwe na wenyewe wapewe, walete. Anasema akiwa wa miaka 5 mpaka maana yake miaka 5 mpaka 20, kwa mwanaume atatoa shekeli 20 na kwa mwanamke atatoa shekeli 10. 20 kushuka chini miaka. Anasema na tena akiwa mwenye umri wa mwezi mmoja. Niliwaambiaje pale mwanzoni? Sisahau. Wakati mama yako ni mchoyo, anaficha ugali chini ya mvungu, na wewe ni na yeye ni mjamzito, na wewe ulikuwa hapo tumboni, mnaiba naye, mnakuwa wachoyo naye. Hasa Mungu analijua hilo. Anasema na tena akiwa mwenye umri wa mwezi mmoja hata umri wa miaka 5, mtoto wa mwezi mmoja mpaka miaka 5. Anasema hivi, ndipo hesabu yako itakuwa shekeli 5 za fedha kwa mwanamume na hesabu yako itakuwa shekeli 3 za fedha kwa mwanamke. Tena akiwa mwenye umri wa miaka, okay, tuishie hapo. Maana yake watoto wetu tuwatolee sadaka. Haleluya. Mimi Roho Mtakatifu aliponifundisha kuhusu hii kitu ni mwaka wa pili sasa, naenda watatu, huu utakuwa ni watatu. Huwa kila mwaka lazima nitolee watoto wangu sadaka ya mbuzi, kila mtu ya kwake. Napeleka madhabahuni, namwambia Mungu, watoto hawa nawaweka wakfu kwako tena. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu niligundua katika maisha kuna changamoto nakutana nazo, na Roho wa Mungu akiwa ananifundisha akaniambia, kwa sababu wewe umekuwa kwenye familia yenye mitambiko, kila mwaka wanatambika na mbuzi, mara nyingine hata mara tatu mara nne kwa mwaka. Kwa hiyo kujitoa wewe hapo na kuwatoa watoto, anza kutambika kwa Bwana. Wewe weka sadaka kwa Bwana ili kuwatoa watoto kwenye hii asili na kuwaingiza kwenye asili ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo watoto wangu tangu tu akiwa amezaliwa tu mchanga, kwanza tangu akiwa tumboni, natoa sadaka kila mwisho wa mwezi kwa ajili yake. Kwa nini? Namsaidia. Na mali nimepita pagumu, sitaki yeye apite. Lakini siwezi kumsaidia kwa pesa. Siwezi kumwambia kitu. Hata wewe na mabilioni ya pesa huwezi msaidia mtoto wako. Hata uwe sijui nani, sijui msomeshe mashule gani. Haya maroho haya ya uchagani huko. Hayo maroho hayo. Hata wewe bilionea huwezi msaidia mtu. Kinachoweza kumsaidia ni neema ya Mungu. Haleluya. Na neema ya Mungu inatekwa kwa sacrifice, kwa kujitoa. Mwahi kuona mtu anaenda kwa mganga akapewa utajiri bure? Anaambiwa njoo na kuku, njoo na mbuzi mweusi. Kwa nini mganga asimwambie leta milioni? Kwa nini mganga asimwambie leta laki? Anamwambia leta kuku ya 10,000, 25,000. Okay. Kwa hiyo anasema mpaka mtoto amepangiwa kiasi chake. Halafu anakuja sasa. Anasema tena akiwa mwenye umri wa miaka 60 na kuzidi, maana yake mbabu. Babu miaka 60 na kuzidi anaenda kuwa mzee. Tusiseme jamani wazee tuache. Tena wazee ndio wamelibeba kanisa sasa hivi. Hawa vijana wanakuwa hata hawaelewi habari za Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu wazazi wamewasukumia tuition na boarding. Kwa hiyo hawajui chochote. Mtoto aliyekulia hapa kijijini hawezi kuwa na mtoto wa boarding na tuition huko. Hamnielewi, mnaniangalia tu. Nafikiri ni sifa sana kuwa na mahela ya kusomesha mtoto boarding. Mimi kama mchungaji nawaambiaga washirika wangu, wananiangalia tu hivi hawanielewi. Lakini nawaambiaga mtoto wa boarding aende kuanzia form 5. Aende kuanzia form 5. Wakati ambapo umeshamshindilia tabia zile unazotaka, umemshindilia tabia kwenda kanisani, umemshindilia tabia kutoa sadaka, umemshindilia tabia, ameona changamoto mnazopitia hapo nyumbani, wewe na mke wako, wewe na mume wako. Ameona jinsi ambavyo mwanamke anapigwa kibao na mume wake na bado kesho asubuhi anaamka analeta chai mezani na anaandaa maji ya kuoga. Akishakolea hayo aende boarding. Siku akipigwa na mke wake na mume wake hataondoka. Na mnielewi, mnaniangalia tu. Aidha sasa katoto kako boarding kuanzia darasa la kwanza, hajui changamoto zozote za nyumbani, hajui kuosha vyombo, hajui nini, na akiolewa ataachika, maana hataweza kufua nguo za mume wake. Chekeni. Okay. Bwana anasema babu wa miaka 60 na kuendelea, akasema kama ni mtu wa miaka 60 na kuzidi, mwanaume hesabu yake itakuwa shekeli 15 na mwanamke shekeli 10. Lakini kwamba, nasoma ule mstari wa 8, lakini kwamba ni maskini zaidi ya hesabu kwako. Yani wale maskini sasa. Usisahau Mungu anasema asije mtu mikono mitupu. Asitokee mtu kashashi akasema sitoi mavuno sina. Mungu amesema wazee wana kiasi chao cha kutoa. Watoto mpaka mtoto wa mwezi mmoja ana kiasi chake cha kutoa. Kwani mtoto wa mwezi mmoja anaelewa? Haelewi, lakini Mungu anajua mtoto ana mzazi. Kwani watu wanauliza, Wakristo, Walutheri, ubatizo wao ni ubatizo batili, wanaleta watoto wachanga hawaelewi chochote. Sisi tuna akili. Kanisa limeongozwa na watu wenye akili. Wale watoto tunapowaleta wachanga hapa, tunawaweka mikononi mwa Mungu. Roho wa Mungu awafuatilie. Tunawafanyia kitu ambacho wao hawaelewi, lakini tunasimama kwa niaba yao. Tunakiri imani kwa niaba yao. Ishara ni kwamba Mungu, huyu mtoto wangu ninakiri kwa niaba yake ili akue katika hichi ninachomkiria. Alafu baadaye tunafundisha, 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 wanakipokea. Tunakuja kudhibitisha ule ubatizo katika ubarikio. Haleluya. Kama tunavyowaleta watoto wachanga kuwabatiza wakiwa hawaelewi, na kwenye mavuno natakiwa tuwaletee sadaka zao kwa niaba yao. Haleluya. Musa anaambiwa ikiwa huyo mtu ni maskini sana, ndipo utaweka mbele, atawekwa mbele ya kuhani, na huyo kuhani atamtia kima kama uwezo wake huyo aliyewekewa nadhiri ulivyo, ndivyo kuhani atakavyomtia. Yaani maskini nao waangaliwe hivi kuliko waachwe hivi hivi kabisa. Maskini waambiwe, aise wewe tafuta buku, tafuta buku, na wewe usitoke hapa kabisa, tafuta 1000, na yeye atakuwa ameshiriki. Haleluya. Kama ndio nipungie mkono. Okay. Sasa leo tunazindua mavuno. Watu wameshanielewa kwa sehemu. Narudia ili nihitimishe. Nimeanza kwa kusema ukiona watu wanatoa, wamefundishwa kutoa. Ukiona watu sasa hivi wazee ndio wanaenda kanisani, vijana waendi kanisani. Kwa nini? Wazee wamefundishwa kwenda ibada. Kuna mtu Jumapili hawezi kufanya kitu yoyote. Amejengwa hivyo na babake. Ukiona vijana hatuji kanisani kwa sababu tumewapa uhuru kwamba aise kuliko ukose shule. Soma mtihani kesho kutwa. Baba, mimi sitaenda kanisani kesho, maana tumepanga tutafanya group discussion na mwenzangu baadaye. Yaani wewe kwa sababu akili yako ndogo, japokuwa una akili ndio maana uliweza kumzaa ukamsomesha mpaka hapo. Akili yako inakwambia kwamba akibaki akijisomea anasaidika. Kumbe umefungua lango la adui. Sikilizani niwaambieni kitu. Angalieni viongozi wote wakubwa kwenye hii serikali. Ukiwafuatilia ni watu waliokulia kwenye Ukristo mzuri, hususan wale waliofanya vizuri katika uongozi wao.
Angalieni shule zote ni shule zilizojengwa pembezoni ya kanisa. Angalieni mahospitali. Asili ya mafanikio tulionayo yameletwa na Ukristo. Kwa hiyo Wachaga wana sifa yao kwamba akikaa mahali hata kama ni jangwani, ukija hapo kesho kutwa utakuta hapo ndizi. Mnafikiri ni kwa nini? Unafikiri kwa sababu Wachaga wana akili kuliko watu wengine? Ni kwa sababu wazungu walipokuja kuleta dini walianzia huku Uchagani na Wachaga wakawapokea. Kwa hiyo neno la Mungu lilipoingia ndani ya Wachaga likaondoa ujinga, likaweka maarifa ya Mungu, na maarifa ya Mungu yakaleta utashi na hekima ya Mungu, kila kitu. Mchaga akawa smart, hata kama hajasoma ukimweka mahali atabadilika. Kwa nini? Ina maana elimu ya Mungu ina nguvu kuliko elimu ya mwanadamu ya dunia. Kwa hiyo ninarudia tena kusema kwamba maisha tunayoishi ya kumtolea Mungu, ukiona watu wanatoa ni kwa sababu ya asili waliojengewa. Ukiona mtu hatoi ni asili pia amejengewa kwa nyumbani kwao. Tumewahi kuona familia ambayo inawapiga vita watumishi, unakutaga ni wote. Yaani kuna familia ambazo wao tu ni kero. Yaani akitoka mchungaji huyu akija huyo familia inamsha naye, akitoka huyu akija huyo familia inamsha naye. Ni asili, kile kitu kinatembea naye. Pia kuna familia ambazo akija mtumishi yote tutakuta ndio zimemdaka, ndio zimemshikilia hivi. Mchungaji yote akitoka kwenye sharika anambia nenda ile familia fulani na familia fulani, kaa nao vizuri, wale ndio walisaidia mimi kwenye huduma pale Kashashi, wale watakushauri, wale watakusaidia, wale watakufanya. Kwa hapa Kashashi, huo ndio kweli, huo ndio kweli ambao upingiki. Kila mahali, kila usharika kuna familia ambazo ndio nguzo ya usharika, na kuna familia ambazo ndio kero kwenye usharika. Lakini sio ya kwako, mwambie mwenzako ni wewe nini. Sasa ni asili. Asili inaondolewa kwa kufundishwa na maombi. Haleluya. Huyo mtoto wako akiolewa kule atakakoolewa, ataanza kupenda watumishi kule, atamfundisha na mume wake kule, atafanyika baraka, kwa sababu mama alikuwa ndo anamsaidia mchungaji kule nyumbani. Ile roho inaingia, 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 vizazi na vizazi inabarikiwa. Rafiki zangu, tumekuja kwa mavuno leo. Je, asili ya kwenu ni ya kutoa? Haleluya. Tuseme ndio. Ndio. Alafu kila mtu ajichambue hapo mwenyewe, kwa sababu hii tumeitika ili kutiana moyo lakini sio wote, hatuwezi kuwa wote. Lakini ambaye hatoi sio mtu mbaya. Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Ambaye hatoi ni misingi imemshika. Sasa wewe ambaye hutoi, jikung'ute hiyo misingi, mwambie Mungu kuanzia mavuno ya kipindi hichi, ili roho la uchoyo linitoke na watoto wangu wafunguliwe kwenye roho ya uchoyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Kizaliwe kizazi cha wacha Mungu, kizaliwe kizazi cha watoaji, kizaliwe kizazi cha watu ambao wamemweka Mungu kwenye mashina yao ya migomba, kwenye mashamba yao, na utukufu wa Mungu uonekane kwako. Haleluya. Kama wewe ni mgonjwa usiseme niliumwa sana mwaka huu kwa hiyo sina cha kutoa. Tafuta, Mungu atakipokea hata kama ni kidogo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mavuno tutoe na babu zetu kule nyumbani. Mwambie babu, wewe sasa ndio mtoto wake. Wewe ndio si babu ndio yule babu pale nyumbani kwenu, mwali uliyeko hapa. Yule babu kule nyumbani kwenu, kama sio yeye, wewe usingekaa uolewe hapo kwenye mji, kwa sababu yeye ndo alisababisha huyo mume wako akazaliwa. Kwa mwali bwana, sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo mwali, tusizinguane. Tumsaidie babu pale nyumbani, tumsaidie bibi pale nyumbani, naye atoe mavuno. Wengine ni kero, lakini ni kero kwa sababu ya umri. Hawana shida, ni umri. Na wenye changamoto sio wababu. Wababu wananyamazaga tu, wanapambana na hali yao. Lakini wabibi Usimchukie huyo bibi kwa sababu siku na wewe ukiwa bibi unaweza ukawa mtata kuliko hata yeye. Tusimame, tusimame, tusimame. Kwa hiyo inabidi tutiane moyo. Mavuno yatufanye tuwe na upendo, tuje pamoja, tushikamane, tusaidiane. Israeli wakaulizwa na Farao, mnaenda huko, mtaenda ni watu gani mnaenda? Wakasema sio watu tu, tunaenda sisi, watoto wetu, wake zetu, mifugo yetu, mali zetu zote tunaenda nazo kumwabudu Bwana. Haleluya. Na wewe ukitoka kuja kwenye mavuno, toka na mtoto wako aliyeko tumboni, aliyeko kwenye viuno vyako, toka na mifugo yako, toka na mazao yako, kila kitu. Usilete mahindi ukasema umemaliza. Ulilima mahindi, ulilima maharage. Tunataka tuone vyote huko madhabahuni. Ulilima sijui zao gani huko, kila kitu kidogo kidogo chukua kila, alafu sio kidogo kidogo kivo, 10%. Tumepata debe moja, chukua hapo angalau kisado. Sema kwenye maharage, nimepata tu gunia, acha nichukue hapo sehemu ya 10. Kwenye mahindi. Hasa mtu anaweza akaja hapa na mbwembwe nyingi na mahindi gunia 10, akakaa hivi akaona, mimi ndio nimeleta kuliko wote, na kule nyumbani umeacha maharage. Kwani ulilima mahindi tu? Kila kitu. Na kakuku umetotolesha vikuku vingi, chukua hapo na kidogo na kidogo na kidogo. Haleluya. Bwana akifurahi na wewe utafurahi. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako kunipa mikono hii na kuilinda. Wako ambao walizaliwa bila mikono, wako ambao mikono yao imekatika sababu ya magonjwa, sababu ya ajali. Kwa neema yako umenipa mikono inayofanya kazi, nikaona faida, hata kama sio faida kubwa, kuwa tu na mikono kwangu ni faida. Bwana Yesu, bariki mikono yangu napoenda kukutolea, bariki kazi zangu, bariki mashamba yangu, bariki watoto wangu, bariki mwenzi wangu, bariki mifugo yangu, maisha yangu yakabadilike, asili ya umaskini initoke, asili ya ufukara initoke, asili ya uchoyo iniachie. Neema yako ya baraka iwe juu yangu, nibarikiwe na utukufu wako ukaonekane kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sadaka zangu ninazokuletea zikapigane kwa ajili yangu, kwa ajili yangu na watoto wangu na wajukuu zangu na vitukuu vyangu, familia yangu iwe ushuhuda kanisani, kwenye jamii, kijijini na ndani ya ukoo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, pale ambapo niliwaza kukutolea chini ya kiwango, naomba neema yako inisaidie nibadilishe mawazo yangu, nikakutolee kwa kiwango ambacho imenipasa kukutolea wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu jiombee mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, asante maana neno lako limeshuka kwa ajili ya kuwasaidia watu hawa. Ninaamini kila aliyesikia neno hili, hatua atakayoichukua ya kukutolea wewe, ya kukutolea kwa ajili ya watoto wake, ya kukutolea kwa ajili ya wazee walioko kule kwenye malango yake, zikafungue baraka sadaka zao, zikafungue baraka mfalme amani, mavuno wanayoenda kukutolea, na utukufu wako ukaijaze nyumba hii ya Kashashi, utukufu wako ukaujaze usharika huu, neema yako na ikaonekane kwenye usharika, jua lako la haki likachanue
Nao ukajitukuze Mungu ndani ya usharika. Watoto wako wanapokuja madhabahuni pako, patakapopendeza hapa madhabahuni kwa mavuno yao walioyapamba, kwa sababu leo ni sikukuu, maana yake ni siku ya sherehe ya mavuno. Bwana, unapopokea mavuno haya, na utukufu wako ukashuke katika hii nyumba, na utukufu wako uende kwenye nyumba zao, ukaharibu chochote kibaya kilichoko kwenye malango yao. Magonjwa yanayokula uchumi wa watu yakapigwe kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayofilisi watu yakatoweke katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Ajali, madeni na kila namna ya mambo ya dharura, misiba ambayo inawaandama watu wako, ili kuwaondolea kile kidogo wanachokifaidi wakitumie kwenye mambo yasiyokuwa ya msingi. Yesu, unaposhuka kupokea sadaka zao, ukashughulike na hayo mengine kwenye malango yao, kwenye nyumba zao, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Inuliwe Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, maana sadaka zetu zitatupeleka hatua nyingine na viwango vingine vya maisha, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nasema asante kwa